Nashukuru Mungu kwanza kwa kupata nafasi hii adimu na muhimu, kwani kuna mabondia wengi walitamani wapate nafasi hii na wamekosa. Hivyo nawashukuru wote walioweza kuandaa mashindano ya namna hii, hata kututoa sisi ambaye tunaonekanaga tupo mitaani tu na tufanye jambo la maana. Naombea Mungu azidi kuongeza nguvu kwenye masuala kama haya, kwani kuna mabondia wengine walikuwa wezi na wanaacha wizi wanakuja kupigana, na wengine walikuwa wanafanya kazi zingine lakini wanaacha kazi zao wanakuja kupigana. Kwa mimi nawashukuru na nawapa hongera, kwani jambo walilofanya linatetea Watanzania wengi wazalendo ambao wapo katika mchezo kama mimi. Nahitaji nikue. Sasa nitafanikiwaje kupata mechi ikiwa mimi mdogo na sipati mechi? Kwa watu wakubwa kama hawa, Meja Semunyu, Big Time mwenyewe, Azam na wengine wote ambao wanatusimamia, tunabahatika kupata nafasi ya kuonyesha vipaji vyetu kama hivi.
Pengine sasa ukipata nafasi nyingine, kipi kipya tutarajia unakuja kuonesha Tanzania?
Bwana, cha kuambia bwana, hichi kipya kitakuwa. Mwanzoni wakati nahojiwa niliambiwa mimi ni mjumbe wa vita, na mjumbe wa vita siku zote hauawi. Napita popote naingia popote. Kwa sababu ya hilo nilitumwa nifikishe ujumbe na makocha wangu wawili. Ujumbe ulikuwa unasema choma kichaka 2023 inaendelea. Hivyo huyu Sunya alikuwa ndani ya kichaka na kama kenge leo kaona moto kakimbia. Hivyo wengine wote walikuwa ndani ya kichaka hiki, kazi wanayo.
Bwana, tuseme neno lolote mwanangu.
Si hatuongei sana. Kama hivi kazi yetu inaendelea na bado choma kichaka inaendelea. Kazi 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 juu ya kazi, si hatupoi na wala tuboi na watu jua Boka Gym si akina nani.
Sunya anaonekana kama bado hajakubali na hiyo.
Na kama hajakubali kwa mdogo wangu alitangaza vita na mimi kwa mapromota kibao, na mimi niko tayari ile ashuke kilo 51. Niko fiti muda wote saa yoyote, mapromota naoona na waone, mimi niko fiti. Hawezi akaudiana na mdogo wangu, kashampiga. Nataka mimi nimpige knockout.
Kocha, neno lako lipi? Kocha, neno lako lipi sasa?
Kwanza mambo vipi kiongozi?
Fresh.
Wazi. Wazi. Wazi.
Nakumbuka umekuja kutuoja siku. Si ndio wakali wa kitaa? Si wakali wa kitaa. Mabondia tumeingiza wawili
Siri hasa ni nini ya kuibuka na ushindi siku ya?
mazoezi tu, si hatuna kitu kingine. Mkubwa ni training.
Nasikia hapa choma kichaka sijui.
Choma kichaka inaendelea, ni sisi tumetumwa tuchome kichaka. Kwa hiyo si lazima tuko kwenye hali ya kutengeneza usafishaji. Anayetokea mbele si tunasafisha. Kwa hiyo sisi tumekuja kuchoma kichaka. Nadhani umeshakuja mara mbili pale, tulienda huko Kenya, tumeenda Morogoro hii ya tatu. Na juzi tuliahidi kuwa tunashinda. Tumeshinda maboksa wetu wote wawili.
Zungumza na mashabiki zenu ambao wanatazama sasa.
Ndio da, mimi nasemaje? Boka Gym, kambi moto, afu sisi wazee wa dabali.
Au sio?
Yani ukipita mmoja huku kazi unayo.
Bwana, shukrani sana bwana.
Asante.
Haina noma. Ramadhani Sunya, ni aje?
Yeah. Fresh.
Tuanze na majina yako mwanangu.
Kwa jina naitwa Ramadhani Sunya.
Sauti sauti mwanangu.
Kwa jina naitwa Ramadhani Sunya. Yeah.
Pole sana kwa kupoteza pambano siku ya leo.
Asante sana.
Pengine sasa unafikiri hasa mapungufu yalikuwa wapi? Ama nini kilichopelekea wewe kupoteza pambano siku ya leo? Pengine ni majaji ama ni nini hasa?
Mimi nakosa labda majaji, mimi sijapoteza pambano, majaji naona ndio wanapoteza pambano.
Na?
Majaji ndio naona wanapoteza pambano, mimi sijapoteza pambano, naona nimeshinda, mimi nimeshinda nasema. Kwa hiyo hapa nasema nimeshinda, mimi sijapigwa.
Lakini mpinzani wako anasema alikuwa amekuweza kuanzia raundi ya kwanza, ya pili mpaka ya mwisho.
So kule kama bwana niweza basi angedondosha, ngoja nidondoshe kama niweza. Kama mchezo tumecheza.
Unamwambiaje sasa?
Kama naweza turudiane.
Ha?
Turudiane muda wote. Mradi muda wote turudiane, muda wote. Promoter nani?
Zungumza sasa na mashabiki zako ambao wanakutazama.
Nawaambia mashabiki zangu, mimi nipo tayari kwa muda wote, yani turudiane na huyu mtoto yani. Maka itadharau.
Au sio?
Yeah.
Bwana, tuanze na majina yako hapo mwanangu, unaonekana kama una gazabu afu tumeshapoteza.
Kwa majina naitwa Ibada Jafari, natokea City Center Boxing Club. Kiufupi, tukiwa kama mashabiki au tukiwa kama championi mwenzake Ramadhani Sunya, hatujapendelea kabisa. Kutokana kwanza alikuwa anacheza rafu mpinzani wetu kama mlivyoona mashabiki, anasukuma sana. Pili vile vile naweza nikasema kuwa hajatupiga kwa sababu ya kwanza kuu alikuwa anacheza rafu mpinzani, na sisi tulikuwa tuna score ngumi. Sema ndo vile huwa tuseme sijui majaji, huwa tuseme City Center kiufupi haipendwi. Na tunaanza hapa tarehe 15 tutafanya makubwa zaidi ya haya.
Au sio?
Kwa hiyo mimi nina imani mpinzani wetu kama alivyosema ndugu yangu Ramadhani Sunya,
Pengine sasa labda mkipata nafasi tutarajie Sunya atakuja na ujio mpya ama?
ya ujio mpya lazima aje nao, lazima tushinde.
Zungumza na mashabiki wenu ambao wanatazama sasa.
Kiufupi mashabiki wetu msivunjike moyo, mtu sapoti hali ya mchezo. Sema nina imani kuwa mpinzani amebebwa tu, hana ngumi za kutupiga sisi, na ndio maana wengi wao wanachomoa, wanakimbia, wanaogopa.
Bwana, asante sana mwanangu.
Shukrani.
Safi.